Tuko kwenye mkutano mkubwa wa Chama Taifa na tuna jambo kubwa sana ambalo tunaenda kulifanya, na Mheshimiwa Mwenyekiti leo atakuja kutuletea jina la makamu mwenyekiti ambaye sisi kwa pamoja tunaamini kwamba atatuvusha katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu taswira yake ambaye atakuwa amechaguliwa, taswira yake ni kwamba anaenda kutuvusha kwenye uchaguzi Mkuu wa mwaka 2025. Lakini kwa mtu ambaye tunamtarajia awe, cha kwanza tunatamani makamu mwenyekiti ambaye ana nguvu, yuko strong, ambaye anaweza kusimamia maamuzi yake. Lakini mtu wa jambo la pili, tunahitaji makamu mwenyekiti ambaye ana influence kwa watu, yani ana convincing power ya kuwafanya watu waelewe Chama cha Mapinduzi nini kimefanya, lakini aweze kutuvusha kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Na tunaamini kwa upeo mkubwa ambao mwenyekiti wetu wanao Dr. Samia Suluhu Hassan atatuletea mwenyekiti ambaye sisi wanachama au sisi wajumbe tuna kiu naye ili aweze kutusaidia katika uchaguzi mkuu. Lakini jambo la pili, makamu mwenyekiti ambaye atakuja ni kwamba atakuwa ameteuliwa na Mheshimiwa Rais, ambaye Mheshimiwa Rais ana jopo kubwa sana la watu ambao walikaa kushirikiana kuhakikisha kwamba wanapata makamu mwenyekiti ambaye sisi wajumbe wakituletea tutampitisha na tutahakikisha kwamba huyo mtu anaweza kutuvuja kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Hapana. Kiukweli kwanza mimi najivunia, mimi kama mheshimiwa mbunge najivunia nikienda kwa wananchi wangu ninacho cha kusema kwamba serikali ilifanya nini. Yaani ukizungumzia vituo vya afya unaviona, ukizungumzia zahanati unaziona, ukizungumzia shule unaziona, barabara, miundombinu na vitu vingine vyote unaviona. Kwa hiyo unakuwa na ile nguvu ya kusema kwamba kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo kwa sababu kiukweli, uchaguzi huo kikatiba na lazima ufanyike, kwa hiyo lazima tufanye, lakini otherwise kiukweli sisi tunategemea uchaguzi wetu ni mrahisi sana kwa Chama cha Mapinduzi mwaka huu, kwa sababu mambo mengi sana yamefanyika, japo wapo ambao hawaoni. Binadamu wako hivyo, kuna wengine wanakuwa na macho lakini hawaoni, lakini kwa sisi ambao tuna macho tunaona ambayo yamefanyika katika maeneo yetu.